Hofu ni moja ya silaha ambayo adui huitumia kuwafanya watu wa Mungu waishi katika mashaka, wasiwasi na kukosa imani. Lakini Biblia inatufundisha kwamba Mungu hakutupa roho ya hofu, bali ametupa nguvu, upendo na moyo wa kiasi. Unaposoma Timotheo ule wa pili sura ya 1 mstari wa 7, maandiko anasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na moyo wa kiasi. Leo tunaenda kujifunza mistari 10 ya Biblia ambayo inaweza kukusaidia kushinda hofu na kusimama katika imani. Na mstari wa 10 utakushangaza zaidi. Twende kuangalia mistari 10 ya Biblia ambayo inaweza kukusaidia kushinda hofu na kusimama katika imani. Na kama kabisa ni mara ya kwanza kuangalia video zetu ndani ya Jehova Media TV Online, bonyeza kitu chekundu yani subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hongera sasa na umekuwa miongoni mwa familia ya Jehova Media TV Online. Twende kuangalia mistari 10 ya Biblia ambayo hiyo itakusaidia kushinda hofu na kusimama katika maisha ya imani. Mstari wa kwanza ni Isaya 41 mstari wa 10. Mungu yupo pamoja nawe. Anasema Isaya 41 mstari wa 10, usiogope maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Sababu kubwa ya kushinda hofu ni kujua kwamba hatuko peke yetu. Mungu anapoiahidi ahadi yake, na mara nyingi Mungu anaitimiza. Ni kujua kwamba Mungu anapoahidi kuwa pamoja nasi, hakuna changamoto inayoweza kutupitia kwenye maisha yetu tukiwa sisi peke yetu. Kwa moja kwa moja ni heri kutambua kwamba Mungu anasema kwamba yeye yuko pamoja nawe. Unapoona unaingiwa hofu ndani yako, chukua Biblia yako, soma Isaya 41 mstari wa 10. Utaona ni jinsi gani ambavyo Mungu ameahidi kwamba hataweza kutuacha peke yetu, atatushika mkono na kutuongoza kwenye haki yake yote. Kwa hiyo unapoona hofu ndani yako, lazima ujue kwamba nikisoma Isaya 41 mstari wa 10 nitaweza kuona nguvu mpya ndani yangu, kwa sababu ni mstari ambao unatuonyesha kwamba Mungu bado anatumaini na sisi. Pia Mungu hawezi kutuacha peke yetu. Mstari wa pili ni ile Zaburi 23 na mstari wa 4. Inaonyesha kuwa Mungu yuko katikati ya changamoto zetu. Unaposoma Zaburi sura ya 23 na mstari wa 4 anasema kwamba naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Tunajifunza kuwa Mungu hajaahidi kwamba atatupa wakati wa changamoto. Pia imetuonyesha kwamba wakati wa changamoto na wakati wa majaribu ni wakati ambao pekee Mungu atatuangazia neema yake na nguvu zake bado zitaambatana pamoja nasi. Nikwambie ndugu mpendwa, unapoona una hofu ndani yako, soma Zaburi 23 mstari wa 4, kwa kuwa kifungu hiki kitaondoa hofu ndani yako kabisa na kuonyesha kwamba Mungu yuko pamoja nawe hadi wakati wa changamoto, kwa sababu Mungu amesema kwamba yeye atakuwa pamoja nawe katika uvuli wa mabonde na milima. Yeye bado Mungu atafanyika baraka na atafanyika ngazi kwenye maisha yako. Mstari wa 3 ni Yoshua 1 mstari wa 9. Anasema kuwa hodari na moyo wa ushujaa. Mungu anaonyesha watu wake kwamba wazidi kuwa watu hodari na watu wenye moyo wa ushujaa. Kunapokuwa una hofu ndani yako, hebu soma Yoshua 1 mstari wa 9. Inasemaje Biblia? Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuko pamoja nawe kila uendako. Kwa hiyo Mungu anawaambia watu wake kuwa wewe ni watu wenye moyo wa ushujaa, wakijua kwamba Mungu anatembea pamoja nao, Mungu anafanya kazi pamoja nao. Kwa hiyo hivyo usiogope, usifadhaike ndani yako, jua kuwa Mungu yuko pamoja nawe. Pia Mungu yuko pamoja nawe kupatia moyo wa ushujaa na moyo wa ushindi kabisa. Mungu anataka tuishi kwa ujasiri, kwa sababu uwepo wake unatupatia nguvu kabisa ya kuishi katika ujasiri na katika hodari na katika ushujaa. Kwa hiyo usiishi kwa wasiwasi. Mungu anatutaka watu wake tuweze kuishi kwa ujasiri.
Kifungu cha 4 au mstari wa 4 wa Biblia ni ile Zaburi 56 kuanzia 3 hadi 4. Anasema kwamba tumtegemee Mungu wakati wa hofu. Anaelekeza kuwa unaposoma Zaburi ile 56 kuanzia 3 hadi 4, anatuonyesha ni jinsi gani ambavyo anatuelekeza tumtegemee yeye wakati wa hofu. Unaposoma Zaburi ile 56 kuanzia 3 hadi 4, maandiko anasema kwamba siku nitakapokuwa na hofu nitakutumaini wewe. Kwa Mungu nitalisifu neno lake, na kwa Mungu nimemtumaini, sitaogopa mwanadamu atanifanya nini. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo maandiko haya yanakuonyesha kwamba wakati wote umtegemee Mungu, na wakati wa hofu mwambie Mungu aweze kusaidia, na wala usiogope. Hofu inapokuja, jibu la mwamini si kukata tamaa, bali ni kumtumaini Mungu. Mara nyingi unapokuwa na hofu imeingia ndani yako, jambo lako sio kukata tamaa, bali ndani yako ni kumtumainia Mungu. Na baada ya kufanya hivyo, kwa kusoma mstari wa Zaburi 56 kuanzia 3 hadi 4, utaona nguvu mpya ikiingia ndani yako kabisa. Mstari wa 5 wa Filipi sura ya 4 kuanzia 6 hadi 7. Hii inaonyesha kwamba amani ya Mungu huondoa hofu, na kitu ambacho Mungu anakifanya ni kuachilia amani ndani ya maisha yako. Wafilipi 4 kuanzia 6 hadi 7, maandiko yanatufundisha kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Anaposema kwamba na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu, ni pale tu ambapo mmesema kwamba na hoja zenu zijulikane mbele za Mungu. Unapoona pitia wakati wa hofu na wakati wa wasiwasi ambapo umeshindwa kabisa kuona moyo utulivu, mwambie Mungu aweze kujua haja ya moyo wako, kwa kuwa umesema kwamba na amani ya Kristo ipitayo amani zote itawahifadhi mioyo yenu. Maanake moja kwa moja ataweza kuachilia amani ndani ya maisha yako. Si hivyo tu, bali atazidi kujibu na ile haja ya moyo wako. Kwa hiyo unapoona hali kama hiyo, soma wa Filipi sura ya 4 na mstari wa 6 hadi wa 7. Maombi yanabadilisha hofu kuwa amani. Unapokuwa una hali hiyo, ingia kwenye maombi, kwa sababu maombi ambayo utaenda kuyaomba yatabadilisha ile hofu na kukuletea amani. Tunapomkabidhi Mungu matatizo yetu, anatupa utulivu wa ndani kabisa. Unapoona pitia kwenye shida, unapitia kwenye changamoto, hebu mkabidhi Mungu hali hiyo ili uweze moja kwa moja kupokea kile kipawa cha amani ndani yako, kwa sababu imesema kwamba haja zenu zijulikane mbele za Mungu. Kwa hiyo haja zako ni heri kabisa zikajulikana machoni pa Mungu, na njia pekee ya kuzipeleka haja zako ni kuingia kwenye maombi ili uweze kumweleza Mungu wapi ambapo unakwama, aweze kuachilia amani ndani ya maisha yako. Na mstari wa 6 ni ile Zaburi sura ya 34 kuanzia 4 pale. Mungu hukuokoa katika hofu zote. Inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo Mungu anatuokoa kwenye hofu zote. Unaposoma ile Zaburi sura ya 34 na mstari wa 4, maandiko yanasema kwamba nilimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Mfalme Daudi anaandika hapa kwamba alipomtafuta Mungu alimponya, akamuondoa na hofu zake zote. Ujumbe ni kwamba hakuna aina ya hofu ambayo Mungu hawezi kuiondoa kabisa. Mtafute Mungu kwa moyo wako wote na wala usitegemee akili zako tu mwenyewe. Unapoona unapitia kwenye kipindi ambacho una hofu nyingi sana juu ya maisha yako, juu ya kazi yako, juu ya biashara yako, cha kwanza kabisa kumbuka kumtanguliza Mungu, na kwa kumtafuta Mungu utaona matokeo makubwa akikupunguzia kile kitu ambacho kilikuwa kikitesa moyo wako. Ataachilia amani ya moyo wako, ataweza kukusaidia kama Daudi ambavyo anasema kwamba nilimtafuta Bwana akanijibu. Kumbe jambo la kwanza ni kumtafuta Mungu kabisa, na baada ya kumtafuta Mungu moja kwa moja anakujibu na kuachilia majibu ndani ya moyo wako.
Pia tuende kuangalia mstari wa 7 ni ile Warumi 8:31. Unaposoma kitabu cha Warumi 8:31, maandiko yanatuambia kwamba basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliyeko juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliyeko juu yetu? Kwa hiyo anatuonyesha kwamba Mungu yuko upande wetu. Tunapokuwa tukimwomba Mungu na pia tunapokuwa tukiingia kwenye maombi, inaonyesha kwamba Mungu anasikia kuomba kwetu, Mungu anajua maisha yetu. Tunapojua kuwa Mungu yuko upande wetu, tunapata ujasiri na kukubaliana au kukabiliana na kila jambo ambalo litakuja mbele yetu. Kwa ndugu mpendwa, cha kujua kwamba Mungu yuko upande wako, wala usiogope, kwa kuwa amesema kwamba Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliyoko tena juu yetu? Kwa ni ujasiri ambao tunaopata pale baada ya kujua kwamba Mungu yuko upande wetu. Na mstari wa 8 ni ile Yohana sura ya 14 na mstari wa 27. Anasema kwamba amani nawaachieni, amani yangu nawapa, mimi siwapi kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Yesu anaambia wanafunzi wake, amani yangu nawapa, amani yangu nawapeni, na jinsi nitoazo si kama ulimwengu utoavyo, bali Mungu anatoa kwa namna pekee kabisa. Amani ya Yesu ni tofauti na amani ya dunia. Amani ya dunia inaweza kuishi kwa muda mfupi na baadaye kutoweka kabisa, lakini amani ya Yesu Kristo ni amani ambayo inakuja ndani ya mtu na kuishi maisha yake yote. Kwa hiyo anasema kwamba jinsi atoavyo si kama ulimwengu ambavyo inatoa. Amani ambayo inaletwa na mwanadamu inaweza kudumu kwa muda mfupi na baadaye kutoweka kabisa na baadaye kupotea na usione kamwe, lakini amani ambayo inatoka kwa Yesu Kristo inapoingia ndani yako moja kwa moja inaleta kudumu ndani yako, pia moja kwa moja inakuletea hali ya amani ambayo itapelekea maisha yako kuondoa hofu kabisa. Kwa hiyo anaposema kwamba amani ya Kristo iko tofauti na amani ya dunia. Dunia inaweza kubadilika, lakini amani ya Kristo haiwezi kubadilika. Ubaki kamwe katika maisha yako, ubaki milele yote katika maisha yako. Kwa hiyo ni heri kuitafuta amani ya Kristo. Na mstari wa 9 ni Zaburi ya 91 kuanzia sura ya ni Zaburi ya 91 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 5. Maandiko yanatuambia kwamba kwa manyoya yake atakufunika na chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku wala mishale irukayo mchana. Anaonyesha kwamba uaminifu wake ni ngao na kigao. Anaposema uaminifu wake ni ngao na kigao, hii imebeba maana gani? Ni kwamba uaminifu wa Mungu unafanyika kuwa ni ngao na kigao. Maana yake kile kitu ambacho Mungu ameahidi juu ya maisha yako, anakulinda na kuweza kukuhifadhi. Pia anasema kwamba sitaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. Mungu ndiye mahali salama pa kukimbilia. Mungu ndio sehemu pekee kabisa ambayo mwanadamu anaweza kukimbilia, na kwa kuwa wakati wote Mungu anapatikana na Mungu hayuko mbali nasi, kwa kuwa yuko karibu kabisa kuliko hata nguo ambazo tunazivaa. Kwa unapojua kwamba kimbilio langu ni kwa Mungu, moja kwa moja Mungu anaachilia msaada wa pekee kwenye maisha yako. Twende kuangalia mstari wa 10 ambao tulikuwa tukiusubiri kwa hamu kabisa. Nikasema kwamba ni mstari ambao utakushangaza zaidi. Twende kuangalia ni Isaya 43 kuanzia pale 1 hadi 2. Ni mstari ambao una nguvu isiyokuwa ya kawaida. Ni mstari ambao ukiusoma kwa kumaanisha ukaweza kukiri maneno haya, utakutia nguvu, utaondoa hofu ndani yako. Pia licha tu ya hayo, utakuletea nguvu mpya ya kumjua Kristo katika uhalisia wake. Unaposoma ile Isaya 43 kuanzia 1 na kushuka chini, maandiko yanatuambia usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Nitarudia kabisa kifungu hiki kwa sababu ni kifungu cha kipekee kabisa ambacho huondoa hofu ndani ya mtu, ambacho kinazungumzia uhalisia wa jinsi ambavyo Mungu anawaangalia watu wake. Unaposoma hii Isaya 43 mstari wa kwanza hadi wa pili, maandiko anasema, usiogope maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugarikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala miali ya moto haitakuunguza. Hapa tunapata ujumbe gani? Changamoto zinaweza kuja, lakini hazitaweza kumwangamiza mtu ambaye ameshikiliwa na Mungu. Anaposema kwa habari ya maji, anazungumza kwa habari ya majaribu. Anaposema kwa habari ya moto, anazungumza kwa habari ya changamoto. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba ujapopita katika majaribu, bado yeye yuko pamoja na wewe. Ujapopita kwenye changamoto, bado yeye atazidi kukushikilia mkono. Anaposema kwamba ujapopita katika moto hautateketea, anasema pia bali miali ya moto haitaweza kukuunguza. Maanake Mungu atafanyika ngao na kigao kwenye maisha yako. Utaweza kuona jinsi uaminifu wa Mungu ulivyo halisi kwenye maisha yako, na moja kwa moja utaona ni jinsi gani ambavyo Mungu anaweza kufunika watu wake na kwa nguvu zake. Ndugu mpendwa, hofu inaweza kukuondolea kabisa na kuweza kufunika maisha yako kabisa, usiweze kupata kile kitu ambacho Mungu alikuahidi. Lakini kwa kuzingatia hii mistari 10 ya Biblia ambayo inaondoa hofu ndani ya watu wake, itaweza kukusaidia wewe kurudi na kuwa na moyo wenye uimara na kuwa na moyo wenye ushujaa. Mpendwa, nikwambie, hofu inaweza kugonga mlango wa moyo wako, lakini usiruhusu itawale maisha yako. Kumbuka, Mungu yuko pamoja nawe. Mungu anakutia nguvu, Mungu anakulinda, pia Mungu anakupa amani. Badala ya kusema ninaogopa, sema Mungu wangu yuko pamoja nami. Hofu inapokuja ndani yako, unapopitia kwenye jambo ambalo ni gumu sana, usiseme naogopa. Sema kwamba Mungu wangu yuko pamoja nami. Katika kuhitimisha, naenda kuomba maombi machache pamoja nawe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu umenipa ushindi dhidi ya hofu. Naondolee hofu kila siku, mashaka na wasiwasi ndani yangu. Nijaze nguvu zako, imani na amani yako. Nisaidie kukutegemea wewe katika kila hali, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na kama somo hili la leo limekubariki, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ujumbe huu kwa mtu mmoja ambaye unampenda. Utakuwa umetangaza neno la Mungu pamoja nami. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tukutane tena kwenye somo ambalo linafuata hapa hapa ndani ya Jehova Media TV Online.